Unajifanya bisho wakati unajua hatua zote za kupika kisamvu.
Sio tu kisamvu, kisamvu chenye karanga.
Na wewe asante.
Yes, my name is Muhidin Ibrahim, presenter wa dunia nzima. Ndivyo ambavyo mjini nafahamika na watu wengi wananifahamu hivyo. So mbaya nawe pia ukanifahamu hivyo. Hii hapa ni Line Plus TV. Kama bado hujasubscribe YouTube channel pendwa kabisa hii ambayo inafuatiliwa na watu wengi mjini. Bwana, unachelewa sana. Muda huu fanya vile una subscribe alafu uweze kupata vitu vyote ambavyo vinakuwa vinapatikana hapa ndani. Leo niko na Mr. Mkazi na tutakwenda kupiga mastori mengi sana hapa ndani leo, kutachimbika. Niamini mimi mpaka dakika 90 ya kile ambacho tutakuwa tunakifanya humu ndani. Bwana, mambo vipi?
Shwari, ni aje?
Kama kawa.
Fresh.
Kwanza tuanze na jina. Kwa nini Mr. Mkazi?
Ah, Mr. Mkazi lina historia ndefu kidogo.
Hebu tudokeze kidogo kwanza hapo.
Yeah, before nilikuwa najiita Amos. Meendaenda Amos hivyo, kuna watu wakawa wananishauri kidogo, kwa nini usibadilishe jina, kina Amos wako wengi na nini, vitu kama hivyo. Anyway, nikaamua kubadilisha. Na niliyebadilisha jina kutokana na huyo jamaa ni rafiki yangu mmoja hivi huko Dodoma huko. Akaniambia bana, kwa nini sasa wewe unajiita Amos tu wakati kuna majina mengi tu unaweza ukajichagulia. Kwa hiyo nikaamua kufanya nijiite basi Mr. Mkazi. Mkazi kwa nini? Nikaamua mkazi wa maeneo fulani hivi ambao anapatikana. Kwa hiyo source ilikuwa ni hivyo.
Ukiwa mjini wewe unafanya issue gani hasa kwa mtazamaji ambaye hafahamu kile ambacho unakifanya?
Yeah, kwa issue ambayo mimi naifanya kabisa ni ualimu.
Ualimu.
Yeah.
Ukiachana na ualimu ndo unafanya Okay.
Comedy.
Ulianza kufanya comedy mwaka gani?
2019.
2019. Na idea ya uchekeshaji ilitoka wapi? Au nani alikuambia kwamba bwana unaweza kuchekesha?
Yeah, hii ilitokana na marafiki zangu fulani hivi wanaita Edison Mkinga na MC Mboneke.
Okay. Boneke ni mshikaji wako.
Yeah. Yeah, ni mshikaji wangu sana.
Nimeona mmefanya kazi kadhaa pale. Huwa mnakutana akija au huwa unamfuata kwa ajili ya kufanya kazi?
Yeah, huwa tunakutana, lakini pia huwa akija Mbeya tunapiga. Nyingi sana kwa saizi tumepiga sana tukiwa Dar.
Ukiwa da, kwa hiyo huwa unasafiri kwa ajili ya kwenda kufanya kazi.
Yeah, huwa nasafiri kwenda kupiga kazi, yani kumaliza tunarudi tena Mbeya hivyo hivyo.
Kuna kale bwana mdogo fulani hivi. Yule yeye ni wa Mbeya wa Dar?
Yule dogo. Yule mdogo wangu yule.
Kabisa.
Mdogo wangu kabisa. Yule ndo mdogo wetu wa mwisho sisi kwenye familia yetu.
Ulijuaje sasa kama yeye anaweza akafaa katika kile unachokifanya mpaka ukaanza kufanya naye kazi?
Nilianza kumshirikisha kwenye comedy ya kwanza kabisa yani. Alikuwa ametoka ni shuleni, nilikuwa natafuta kucheza content na mtoto. Kwa hiyo nikaona ngoja nimchukue tufanye kitu. Bahati nzuri alifanya, akaja vizuri. Mashabiki wamempokea vizuri. Kwa hiyo yeah.
Sasa unajua kazi ya ualimu na comedy kama vile naona vinakinzana. Lakini kuna kawaida huaga kuna wale walimu fulani huwa wana kawaida ya kuwa comedians na nini, wanafunzi wanacheka. Wewe kwako hiyo iko vipi?
Walimu na comedy ni vitu kweli vinatengana. Na ninapokuwa kwenye ualimu nakuwa kwenye ualimu. Sichanganyi na comedy. Inapopaswa kuweka comedy naweka, lakini asilimia kubwa sana nafanya kile ambacho kimenituma niwapo darasani. Kwa hiyo nafundisha kulingana na kile ambacho natakiwa nifanye, niwafundishe wanafunzi. Kama kuna namna ya kuwachekesha, kuwafurahisha ili waelewe na kile ambacho nakifundisha, tunajaribu kumix vitu pale.
Sawa, ni mwalimu wa shule ya msingi ama sekondari?
Sekondari.
Ni sekondari. Wewe unapiga sana nini ukiwa pale?
Nafundisha geography.
Mambo ya mazingira.
Ya, mambo ya makontinenti.
Sawa sawa. Turudi sasa kwenye tasnia ya uchekeshaji. Sasa hivi kumekuwa kuna majukwaa mengi sana kwenye issue ya uchekeshaji. Kuna Cheka Tu na wengine wengi ambao huwa wanaandaa hizo content za uchekeshaji na watu wanaenda kuchekesha. Wewe mpaka sasa hizi umeshapanda majukwaa mangapi ya uchekeshaji?
Majukwaa niliyopanda ni mawili official. Cheka Tu pamoja na Mbeya Stand Up Comedy Mitume. Yeah, mengine ni event ambazo tu unaitwa kwamba bana karibu tutakuwa na event fulani, unaenda unapiga unarudi.
Ya, kuna watu baadhi nimewahi kuzungumza nao, wao ni wachekeshaji na pia wanafanya vizuri, lakini hawajawahi kwenda katika hizo jukwaa ambazo wewe umeniambia. Wewe sasa ilikuwaje yani ukapata bahati ama ukaweza kwenda kwenye hayo majukwaa?
Yeah, ilikuwa ni bahati na niseme ilikuwa ni neema kwa sababu ilikuwa ni ndo namaliza chuo. Ilikuwa ndo namaliza chuo hapo Sauti Mbeya.
Kwa hiyo ile siku kulikuwa ni community day ya wanafunzi wa chuo. Kwa hiyo kulikuwa na vipaji vingi vingi ambavyo wanatakiwa perform mbele ya wasanii wakubwa. Kwa hiyo walikuwepo akina Mario, wakawepo pia na viongozi kutoka Cheka Tu, akiwepo Coy Mzungu, akiwepo akina Eliud.
Mwaka gani?
2022.
Mwaka jana.
Mwaka jana. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni show moja kubwa sana na mimi nilitamani sana ni perform mbele yao kwa sababu naamini ya kwamba nina kitu ambacho ninaweza nikakifanya mbele ya watu na wakafurahi. Kwa hiyo ndio ikawa chanzo cha mimi kwenda Cheka Tu na kupata nafasi ya kuwa na perform pale.
Ushikaji na Mboneke ulianza wapi? Ukiachana na kufanya kazi pamoja, yani ile sasa kuwa washikaji ilianza wapi?
Ushikaji ulianzia hapa hapa Mbeya. Yaani alikuja tu nyumbani siku moja na jamaa wangu alikuwa anataka eneo la kushutia.
Okay.
Kwa hiyo ndio ushikaji pale pale ulipoanzia. Baada ya hapo basi nikagundua na yeye anahitaji kuja kujiunga na chuo hapo. Kwa hiyo tukawa tuna mawasiliano yakawa mengi hivyo hivyo basi. Tukaona kumbe na mimi naweza nikawa na share vitu idea na wao na hivi tukasonga mbele.
Sawa. Ukiachana sasa na issue ya uchekeshaji. Maana kuna mtu nilizungumza naye akaniambia mimi ni mchekeshaji lakini pia naimba sana. Wewe ukiachana na uchekeshaji na kuwa mwalimu, issue nyingine ambayo labda mtazamaji na mimi hatujui ni kitu gani?
Mimi pia ni fundi cherehani. Nashona sana nguo. Ukiachana na kushona nguo mimi namtumikia Mungu.
Sana.
Ya,
Na inasemekana hivyo watu wa Mbeya ni watu fulani hivi wa Mungu sana.
tumebarikiwa katika neema hiyo ya Mungu.
Sawa, mimi nataka unionyeshe kwanza kile ambacho unaweza kukifanya kwa dakika kadhaa. Alafu tutaendelea kupiga story kwanza ili mtazamaji ajue kwamba leo humu ndani tuko na comedian. Hebu tuoneshe kwamba kile nini ambacho unaweza kukifanya.
Ya mbele za watazamaji au mbele yako.
Mbele ya watazamaji. Mbele ya mtazamaji.
Ya, unajua bana, ukitaka kuwa muuni, hakikisha mazingira ya familia yako yanafanya nini? Yanakusupport kuwa nini? Muhuni. Lakini kuna namna mtu unajiita muhuni wakati babako ni mwalimu wa kwaya. Unaona, yani kuna namna unaona mimi sio muhuni. Yaani wewe unakuwa ni Mathayo. Kama sio Mathayo basi Yusufu. Yaani huwezi ukaendana na mazingira ya wazazi tofauti na hayo.
Uuni unakukataa.
Uhuni unakukataa. Yaani muhuni unatakiwa unalelewa kwa mazingira ya kiuni kweli yani.
Kwa hiyo ni muuni lakini ukirudi nyumbani unashika Biblia.
Unaona wewe? Unashika Biblia hamna. Yaani wewe bado ni mchanga sana kwenye uhuni, hujakuwa vizuri.
Basi si tunamaliza hivyo. Hii hapa ni Line Plus TV. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe YouTube channel pendo kabisa ya Line Plus TV, fanya hivyo ili uweze kupata updates zote zitakazokuwa zinaruka kupitia hapa.